Chinja leo Goliath. Na kuchinja leo. Unanijia kwa fumbo na kwa upanga, mimi nakuijia kwa jina la Mungu wa majeshi. Hii dunia ijue ndani ya dakika 20 na kwenda kugeuza wewe na majeshi yote ya Wafilisti kuwa mizoga.
Jumapili ya leo ni siku yetu ya 8 baada ya mapumziko ya siku 6 kuwepo hapa tukiwa na kauli mbiu ama maungamo yanayosema kataa kuwa mkia. Bwana asifiwe. Unajua wanasema huko duniani unapoamua kufanya jambo lolote kubwa, cha kwanza watu wanakupuuza. Ah, huyu naye anaongea tu. Na kama una uchache wa maarifa na kufahamu mwendo wa ngamia jangwani, yale kule hali ya kupuuza kunaweza kuondoa kwenye reli. Lakini ya pili, wakiona, wanasema vijana mjini, wakiona umekomaa wataanza kukupinga. Sio umekomaa, wataanza kukupinga. Hatua ya mwisho, ukikomaa zaidi watakuamini. Kwa hiyo usizani unapoongea jambo zito kama hili ambalo sio itikadi yetu, sio mila yetu, mnakataa kuwa mkia, mnaomba kuwa matajiri, usizani watu watakuelewa. Watakupuuza. Utaombaje kuwa tajiri baada ya kufanya kazi? Ukikomaa wataanza kukupinga. Ukikomaa zaidi watakuamini. Mambo yote makubwa duniani hayakuja kwa shangwe, yale ambayo watu hawajazoea. Kwa sababu binadamu wanaogopa mabadiliko, wanaogopa sana mambo ambayo hawayajui. Kwa hiyo neno hili ambalo Mungu amesema na sisi, Paulo mtume anasema kitabu cha Matendo 20, anasema nikiondoka tu watakuja baadhi ya watu waongee mapotofu dhidi ya kile ambacho niliwafundisha na kuwahubiri. Lakini anasema hata miongoni mwenu wenyewe watainuka watu waongee mapotofu. Sio tu wa nje, hata miongoni mwenu wenyewe watainuka watu waongee mapotofu ili wanafunzi waandamie wao. Lakini kumbukeni, miaka 3 nimekuwa kwenu nikiwafundisha, nikiwaonya, wakati mwingine hata kwa machozi, ili imani yenu iwe katika neno, na kwa njia ya neno mtapata urithi wa hao waliokombolewa. Hello. Lakini leo ningetaka kwenda huko, tutaelewana tu. Tumesema asubuhi hapa ambapo Wafilisti walibeba sanduku la agano baada ya kuwapiga Wayahudi. Walibeba kitu ambacho ni mwiko kubeba, sio kubeba, kugusa tu, mwiko. Lakini kwa sababu waliwashinda Wayahudi, waliwapiga Wayahudi. Wayahudi wakasema tumepigwa na maadui, nendeni kachukueni sanduku la agano lenye amri 10 za Mungu na fimbo ya Haruni isiyokauka. Pamoja na kuleta sanduku la agano, bado Wayahudi walipigwa na Wafilisti na watu 4,000 walikufa. Na ile sanduku la agano likabebwa likaenda kwa Wafilisti. Aibu. Wakaenda wakaliacha kwa miungu yao kina Dagon. Lakini huyu Mungu ana tabia kujitetea. Anasema nyinyi mkinyamaza mawe yatazungumza. Mungu mwenyewe akaanza kutetea heshima yake kimya kimya. Ile miungu ya Wafilisti ikaanza kusujudia sanduku la agano yenyewe. Lakini Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa mzito kwa Wafilisti, mambo yakawa yaendi, huzuni imetanda Gati yote. Wakaanza kusikia wanajikuna mili hivyo, kijikuna jipu, 70% ya wakazi wa nchi ile walipata majipu. Hakuna naye wahubiri, hakuna nayeomba, Mungu tu mwenyewe, Mungu tu. Haleluya. Ni kiu yangu niendelee kumfahamu zaidi huyu Yesu. Ni njaa yangu ya moyoni niendelee kumfahamu sana huyu Yesu, yeye na njia zake. Ukifanya hivyo utaokolewa na mengi ya ujinga ya dunia. Wakati wote moyo wako utatulia, hata kama mambo yametatana utatulia, maana unajua njia zake. Kwa kuwa leo sio ujumbe wangu huo jioni ya leo, lakini mwisho wakaenda kuuliza mashehe. Wafilisi viongozi wa kiroho walikuwa wanawaita mashehe. Mashehe wakasema tatizo ni ile sanduku la agano, ndio maana nchi imekuwa na uzito, hamlimi kama zamani, hampandi kama zamani. Tatizo ni ile sanduku la agano. Wakahamisha mji wa pili toka Ashdodi kwenda mji mwingine. Kule nako wakazi wale wakapata majipu na mapigo makubwa, mambo yakawa yaendi. Wakaenda kwa mashehe tena wa eneo lile. Mashehe wakasema tatizo ni ile sanduku la agano, sanduku la Wayahudi. Wakahamishia mji wa tatu. Wenye mji wakalalamika, tuondoeni, huu ni mkosi, ondoeni kitu bara, ni kifo kwa watu wetu. Maandiko yanasema watu 70,000 walikufa. Kila siku watu visukari, nini, wanakufa. Safari hii wakawaita waaguzi na makuhani wao. Makuhani wakasema tatizo ni sanduku la agano. Ndani ya siku 21 rudisheni kwa wenye nalo ili sanduku la agano. Wakati nasoma asubuhi neno hili peke yake Mungu alilivuvia uwezo. Nilipotulia katika moyo wangu, yo yo yo, nikasikia amani ambayo haijuzi mwanadamu kuinena, kwamba sanduku la agano la Mungu nirudi Yerusalemu. Bila kelele, bila ngebe, sanduku lirudi Yerusalemu. Haleluya. Naomba Mungu Baba akurudishie heshima yako. Na wale mashehe, wale waaguzi na waganga wakasema, ili tupone, msirudishe mikono mitupu ili sanduku la agano. Rudisheni na riba na sadaka ya dhahabu na fedha. Kwa hiyo waliokuiba ni wakati wa kurudisha vyote ambavyo shetani amekuiba. Lakini leo nakwenda kukabidhi kichwa cha Goliath. Leo nakwenda kukabidhi kichwa cha Goliath. Biblia inasema kitabu cha Samueli wa kwanza, ndipo Daudi akamuua yule Mfilisti Goliath. Sentence hiyo tu inatosha. Ndipo Daudi akamuua yule Mfilisti, yani Goliath. Alimuua kwa kombeo na jiwe.
Akampiga Mfilisti akamuua. Daudi akamuua. Haleluya. Daudi akamuua yule Mfilisti. Leo nakabidhi kichwa cha Goliath. Haijalishi mimi kwangu ndakuwa nimenawa bwana. Nimetimiza wajibu wangu. Wala sitatembea katika ujinga wako. Ndio. Mimi nasimama katika zamu yangu. Unaelewa uelewi, mimi ndachanja mbuga tu. Atakayeelewa ubarikiwe. Ambao utakuwa uelewi shauri yako. Mimi nachanja mbuga. Maana sina muda wa kupoteza. Yuaja na Mungu Masia katika jina la Yesu. Leo nitakukabidhi kichwa cha Goliath. Daudi akamuua yule Mfilisti. Neno kubwa, kwa kombeo, kwa jiwe akamuua yule Mfilisti na akampelekea zawadi ya kile kichwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vita tulivyo navyo hatupigani katika mwili, tunapigana katika ulimwengu wa roho. Wale ambao walikuwepo hapa asubuhi tuliona ambavyo wale wazee wa Israeli walipoona wamepigwa, nchi yao imepigwa na Wafilisti, wakasema kwa nini Bwana ametupiga leo? Wameenda vitani kama nchi. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 4, wakapigwa. Wale wazee wa nchi ile, wazee wakasema kwa nini leo Mungu ametupiga? Unaona ambavyo Mungu amejificha, ambavyo wajinga kama mimi hatamuelewa lugha yake. Lugha yake ni ajabu. Hatunauliza nyinyi si mmepigwa na Wafilisti, inakuwaje mnasema Mungu? Hello? Inakuwaje mnasema Mungu? Vita vyetu hatupigane katika mwili huu, napigana katika ulimwengu ambao haonekani kwa macho ya nyama. Tazama, wanakaa kikao, Mungu na shetani wanazungumzia maisha ya Ayubu. Mungu anasema ndaondoa ulinzi kwa Ayubu. Shetani anaweka madai yake pale kwa Mungu. Ayubu anakucha wewe kwa sababu umembariki. Mungu anasema sawa, wewe nenda basi, mimi ndaondoa ulinzi. Nenda kashughulike na maisha yako, mvuruge kama utaweza. Ukiweza nitakupongeza. Kinachojiri katika ulimwengu wa nyama, tunaona upepo wa hidaya unapiga ukuta wa nyumba ya Ayubu. Watoto wake wamekaa, watoto 7 wamekaa wanakula. Unakuja upepo wa hidaya unapiga ile nyumba, ukuta unaangukia watoto. Nyinyi mnaona upepo wa hidaya, adaya sijui. Kumbe kuna vikao katika ulimwengu wa roho usioonekana kwa nyama. Kwenye mwili unajidhihirisha kama upepo. Mimi nimepata taarifa, kwa mfano upepo wa hidaya, sikujua wametangaza usiku saa 7, nikaona hapa upepo mkali, nikatumia gia ya kwanza ikakataa, ya pili ikakataa, ya tatu ikakubali. Niliposema wewe sio hidaya, sio kimbunga, sio cha bahari, wewe ni shetani, wewe ni ibilisi, wewe ni kuzimu. Wadanganyage hao hao, sio mimi. Toka! Mambo ya ajabu. Kumbe ule upepo uliopiga nyumba ya watoto wa Ayubu ulikuwa ni uchawi. Lakini uchawi ule ulienda mbali, ulikwenda kuingia mioyo ya watu.
Kaenda kuvamia nguvu ya uchumi ya Ayubu, wakaua wafanyakazi wake, wakachukua nusu mali zote, kondoo na kila kitu. Wao wanaona ni wezi, wameiba ng'ombe, wameua watu wetu. Kumbe ilikuwa nguvu za uchawi zimeingia wale jamaa. Katika mwili wa nyama mnaona watu. Mtume Paulo ni mkuu wa wajenzi. Anazungumzia aina nne za ulimwengu na usultani ambao kwa macho haonekani. Ni watu ambao waliushinda ulimwengu hawa, usipuuze maneno yao. Ndio maana Paulo alikufa miaka 2000 iliyopita, hata leo bado maisha yake yanasema hapo Ubungu. Kwa hiyo unapoona tunasema Goliath au wale wazee walikuwa na hekima wakasema, kwani tumepigwa na Mungu? Sio na Mungu. Na kusihi na kushauri na kupa akili. Wewe tumekuwa wote tumezaliwa katika ardhi inaitwa Tanzania. Ninafahamu tabia zenu, nenyewe mnajua tunafahamiana sisi ujinga tulionao. Kwa tunatoa majibu mepesi kwa maswali mazito. Haiko vile. Haiko vile. Maisha dunia ya duniani ni kuchakata, ni kutesa moyo, kuitesa akili, kukataa usingizi wa kijinga, kutafuta ile ambayo Mungu aliweka ndani yako. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Wale wazee wakasema hili jambo sio Wafilisti, kwa nini Mungu ametupiga? Yaani ni 10 jumlisha ngumi, wenyewe wanasema 800. Hao wazee tumepigwa na hawa, wao wanasema Mungu. Hello. Hello. Leo Goliath, leo nakabidhi kichwa cha Goliath. Leo nakupa zawadi ya kichwa cha Goliath. Hayo ndio yasema hapa, sina muda wa kufanulia. Siyasema chochote, nimepayuka. Wala sijajipinga. Mimi najua unaweza kuchoma maji ya upako haya ukawa tu kama kwa maji ya uhai tu, kwa unatembea nayo hakuna lolote. Tena ukawa kama mganga wa kienyeji, makorokoro kwa makorokoro tu. Huku na mafuta ya upako, kitambaa cha upako, chumvi ya upako, mawe ya upako, inakuwa bure bure bure. Mpaka uwe na kitu fulani ambacho sina kusema. Mungu aone ndani yako. Wafilisti hawa Wayahudi hapa walipigwa, wakasema tumepigwa, kaleteni sanduku la agano lenye amri 10 za Musa, lenye fimbo ya Haruni isiyokauka. Wakajua likiingia kwamba tumeshinda. Walipigwa kwa maana walikuwa hawana ushirika na Mungu. Hawana ushirika na Mungu. Walipigwa na sanduku la agano likabebwa na Wafilisti, na kipigo likipata, na walikufa. Utabeba maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi za upako, sijui makatapela ya upako, sijui malimao ya upako. Kama huna ushirika wa Baba ni makorokoro. Umebeba makorokoro. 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 Walipigwa hawa. Mungu toka anajitetea huko waliko, lakini wao walipigwa. Mungu akatokea mlango kujitetea heshima yake kama Mungu. Tena walipigwa mara mbili. Walipigwa wakaenda. Baada ya miezi 7 Wafilisti wakaja tena. Na sanduku la agano libeba. Wakaja tena wakawatandika. Ikabidi waende kwa Samueli. Wakalia, sasa tumemtenda Mungu dhambi, tuna miungu mingine. Samueli akasema leteni sadaka ya mwana kondoo niongee na Baba. Ndio mtu wa Mungu yule akaongea na Baba. Mungu akamwambia Samueli, okay, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Ukaja upepo tuladi. Wale jamaa kwa tumekwisha, wakakimbia wote mbio Wafilisti wote. Pale mahali pakaitwa, wakasema Ebeneza, hata sasa Mungu ametusaidia. Haleluya. Haleluya. Ajenda iliyoko mezani ina utata, lakini ina utata kwa wanaopotea, lakini kwa walengwa ajenda hii ya siku matajiri ni nguvu ya msalaba iletayo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa jambo dogo kumpiga Goliath, haikuwa jambo rahisi. Ukisoma CV ya Goliath utaogopa. Ni mzoefu wa vita tangu jana wake. Ana silaha kali za kivita mara 100 wa Filisti. Ni pandikizi la mtu limepanda mita kadhaa juu. Vita vya wenzetu wa zamani ilikuwa askari wanakaa upande huu, wanaweka kituo chao, majeshi na majeshi yanakaa upande huu, wanasubiri siku ya kukutana kwenye vita vyao. Zaidi ya mwezi mmoja, yani muda mrefu sana, Goliath anatokea kila asubuhi, anasema nyinyi wajinga, nyinyi washenzi, atokee mtu mmoja kwenu huko atakayenipiga mimi na kuniua, tutawatumikia, na nikimpiga mtakuwa koloni la Wafilisti. Anatukana tangu wao, nchi yao na Mungu wao. Israeli ilizizima, nchi ilikaa kimya, hawana majibu ya moja kwa moja. Usalama wa nchi yao uko matatani. Wakilala wakiamka kesho, Goliath anatokea tena, anasema yale yale, bado tu, bado tu, hamjapata mtu. Nyinyi wajinga, bado hamjapata mtu. Nyinyi si nchi ya Mungu, hamjapata mtu. Wale watu kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika vita hii ni muhimu sana ujue siri za ufalme wa Mungu, ujue mbinu za Mungu za kuokoa watu wake, na Mungu awe amesema na wewe. Ni wito wako. Usikurupuke tu kuambia watu mnakwenda kuwa matajiri kama Mungu hajasema na wewe. Ni ajenda nzito sana katikati ya Afrika na katikati ya watu ambao wanakinzana mambo ya imani. Ulimwengu ambao ukisema chochote ambacho si sawa, hata kama wale watakutukana tu. Inahitaji uwe na ushahidi wa Roho Mtakatifu ya unaoyasema. Ilikuwa ni siku isiyotarajiwa sana. Daudi amejazwa Roho Mtakatifu kwa pembe ya Samueli. Roho yake tu ilimtuma, nenda mjini, toka mahali anachunga kondoo, nenda mjini. Na baba yake alimwambia, nenda kaangalie ndugu zako, nchi kwenye vita, kaangalie ndugu zako wana hali gani. Akiwa eneo la vita, akamkabidhi mtu mmoja amlindie vitu vyake. Akawa anatembea tembea kwenye kambi ya vita. Akakutana na kakake wa kwanza anaitwa Eliudi kama sikosei. Akamwambia, wewe umekuja kufanya nini huko? Wewe mtoto mdogo unafanya nini huko? Acha ujeuri wako. Unafuata nini huko? Daudi akasema, nadhani kuna sababu mimi kuwepo hapa, sio bure.
Haleluya. Kuna sababu mimi kuwepo hapa, si bure. Alikuwa mtu wa Mungu yule, asiye na hofu, akampuza kaka yake, akaendelea kuuliza watu wengine, hivi ikitokea mtu akapiga huyu jamaa nini atalipwa nini na nchi? Atalipwa nini na nchi? Biblia inasema Daudi kweli wanamwona mtoto mdogo miaka 17, lakini ujasiri wake unawatisha. Unajua mtu mwenye shida huwa anakosa maamuzi sahihi. Maana hakuna mwenye maneno kama huyo, hata watu wazima wote wamenywea. Lakini Daudi anasema mimi nitampiga huyo. Na kwa kuwa Mungu alikuweko akapata kibali, basi twende bwana mdogo, twende ukamuone mzee mwenyewe, twende kule kwenye kasri ile mfalme. Akamwambia mzee, ndio kuna kijana, kuna mtu amesema atampiga Goliath. Sauli sasa mlete nimuone. Akashangaa Sauli, kanaingia katoto. Sifa hatuna, sifa za viwango vyao, lakini tuna Mungu. Wakiniangalia wasomi na wachumi wa Afrika na wa Tanzania, ninachoongea wanasema mzee Upako hana sifa, hana chochote, anaongea utajiri. Mbumbumbu huyu. My friend, hii sura ya mtu mbumbumbu una akili. Hivyo viunzi itaviruka tu. Sauli alipomwona Goliath, nani alipomwona Daudi, sema hao wanaita utani. Haka ndo katampiga Goliath. Haya. Bwana mdogo anasemaje? Mimi nitampiga huyu. Nitatwanga. Sababu mdogo sifa huna. Nia kweli unayo, lakini sifa huna. Huyu jamaa anakuzidi sifa. Hamuna lolote. Tapiga huyu. Tapiga huyu. Nitabadilisha historia ya maisha yako leo katika jina la Yesu aliye hai. Ninakwenda kubadilisha historia ya maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakwenda kubadilisha historia ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Nakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Nakwenda kubadili historia ya maisha yako. Asante. Nakwenda kubadili historia ya maisha yako. Ninakwenda kubadili historia ya maisha yako. Utukufu wa pili wa nyumba hii utazidi wa kwanza. Ninakwenda kubadili historia ya maisha yako. Ninakwenda kuonyesha ukuu na uwezo na upendo wa Mungu Baba katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna mambo Mungu atayatenda kwako kuliko kuwa na gari, kuliko kuwa na nyumba, zaidi ya kwenda Ulaya, zaidi ya kwenda Japani. Kuna mambo makubwa zaidi ya hayo Mungu atayatenda kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Naomba ukae. Mpendwa, historia yako inakwenda kubadilika. Utaambia baba mzee upako ilishabadilika. Mwaka juzi ulinipa nyumba. Ilikuwa trailer mheshimiwa. Maana maisha bado yanaendelea. Mzee upako, mwaka juzi ulinipa gari. Achana hayo mambo. Achana hayo mambo. Maisha yako hivyo. Mungu ana saikolojia yake ya wewe umche yeye. Ndio. Kikombe kinakwenda kujaa. Sikiliza. Sikupi miujiza, nakupa mtenda miujiza. Sikupi uponyaji, nakupa mtu anayeponya, Yesu Kristo aliye hai. Maana hapa sihitaji miujiza mimi, namhitaji mfanya miujiza. Sihitaji uponyaji mimi, namhitaji
Uponyaji. Sihitaji utajiri, na muhitaji mwenye nguvu za kuwa tajiri. Najua nikimpata yeye nimepata vyote hivyo kwa jina la Yesu. Na muhitaji mwenye nguvu ya utajiri. Haleluya. Tena ndugu yangu, ninakupa Mungu anayezungumza, Mungu anayesema. Ukikaa ukatuama ukaelewa, utakuwa na Mungu anayesema. Huyu Mungu ambaye nimemtukia tangu utoto wangu huwa anasema na watu wote ambao unawekea mikono, huwa anasema na wao, anasema na wao, anasema na wao. Haleluya! Ni Mungu anayesema, anayesema. Haleluya! Atakuwa anasema na wewe habari ya kesho yako, kwamba kesho yako ni hii, pita hapa, usipite hapa, usiseme hili, sema lile, imba hivi, omba hivi, maana mimi niko na wewe hata siku parapanda itakapolia. Sema amen. Sema amen. Naomba ukae. Biblia inasema Sauli akamwambia, bwana mdogo, una nia nzuri, rudisha heshima yetu kama nchi. Una nia nzuri na ubarikiwe, nia yako nzuri sana, lakini huyu jamaa, sisi wajinga bwana mdogo, sisi wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi, huyu ambaye Daudi sifa una, huyu jamaa anakuzidi mengi. Siwezi kupuuza hayo ambayo Mungu alinikimilia. Huo ndio ulikuwa mchakato wa Daudi kuelekea kuua kitu kinaitwa Goliath. Alikumbuka matendo makuu ambayo Mungu aliyatenda kwa mikono yake. Alikumbuka matendo makuu ambayo Mungu aliyatenda kwa mikono yake. Mchakato unaanziaga hapo. Kukumbuka jana ya wewe na Mungu Baba, juzi ya wewe na Mungu Baba. Wacha waseme wasemavyo, lakini hawajui wewe na Mungu mlikutana wapi. Wacha waseme wasemavyo, lakini hawajui Mungu ana mpango gani na wewe, hawajui. Haleluya. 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 Daudi akasema, juzi niliua dubu na simba. Mtu wa Mungu huyu, napenda maneno yake, amenijenga tangu utoto wangu. Akasema Mungu alinisaidia nikaua dubu na simba. Ndiye yule yule jana, leo na hata milele. Mungu alinisaidia nikaua dubu na simba, ndiyo yule yule jana na hata milele. Ndiye atakayemweka mkononi mwangu huyo Mfilisti. Ninajua hii ajenda ni nzito sana, lakini nakwambia mtu wa Mungu, weka manyanga chini. Tuna Mungu wa Abraham. Mambo matatu uyashike: imani, maarifa na maombi. Usiyapuuze. Imani, maarifa na maombi. Weka manyanga chini. Tuliza boli bwana mdogo. Nisikize, mimi ni baba yako, nitabadilisha maisha yako. Nitabadili maisha yako na sio yako tu. Tumesema hapa leo na jana na juzi na hata kwenye maombi. Nina imani ile ambayo Yesu aliisema, imani ya Chembaldari, ambayo ukiwa nayo chochote utakachokisema, hata kama kikubwa kama mlima, ukisema hama, kitahama, kitakutii. Watu wote ambao wanapita hapa nawekea mikono, sio wote, wale ambao wamekidhi vigezo. Unaweza kupita hapa mzuulaji tu.
Ambao nani kazi vigezo Mungu anajua, mioyo yenu ndio anajua. Ma usinipe kazi ya kijinga. Nianze kuuliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa ulizwi, anakuja mwenyewe akiamua yeye. Sasa njoo nikutabiri, huo ni utapeli. Sauti Mungu anamwaga yeye Mungu mwenyewe. Nje hapo basi uombe kwa Mungu asema tuweka mikono juu ya wagonjwa. Lakini hapa patazama milionea. Mchangano wake siwezi kusema wote hapa. Lakini kokote kwenda usema, hata katika ulimwengu wa giza nitausema. Hapa patazama milionea. Nasikia tajiri wa kwanza wa Tanzania ambaye anatikisa ana dola milioni 2 benki. Na tajiri mkubwa wa Afrika Dangote ana dola milioni 8 benki. Sasa hapa atatokea tajiri mwingine wa Afrika ana dola milioni 15 benki. Dola. Hii tunaongea tu muktasari wake, lakini ndani tuna kina cha maelezo. Kwa nini itakuwa hivyo? Hatuongee haleluya. Lakini hawa ambao nawekea mikono hapa, waliokunywa roho ya mzee wa upako, waliokunywa mafundisho ya mzee wa upako, hawa wamekunywa roho ya mzee wa upako, wamekunywa mafundisho ya mzee wa upako, hawa kamwe hawatakuwa mapooza. Hawatakuwa mapooza. Hawatakuwa mapooza. Wanaomiliki meli kubwa za uvuvi za kisasa, boti za kisasa za uvuvi za kisasa ambazo zinauzwa kati ya milioni 300 mpaka 500, watatoka hapa. Watatoka hapa. Boti nzuri za kisasa za uvuvi za kisasa zina mafriji makubwa ya tani 40. Meli ina container ya tani 40 ya kuhifadhi samaki. Boti kubwa za uvuvi watatoka hapa. Hicho kinachokwamisha mimi nakihesabu kama Goliath tu. Watatoka hapa. Lakini watu wenye hisa kwenye makampuni makubwa yanayofaa vizuri ya mawasiliano na kadhalika na kadhalika, na mabenki imara ya Afrika, wanahisa kule, watatoka hapa. Watakuwa miongoni mwa hao. Hii madhabahu itapeleka wafanyabiashara wakubwa kwenye kundi la makabila na mataifa huko ya Afrika, katika mifumo ya uchumi wa Afrika. Hii madhabahu itapeleka watu wake huko. Lakini wasafirishaji wakubwa walioshika safari za anga, kwa manake Watanzania wenye asili ya Asia sawa sawa, wenye asili ya sio wapi sawa sawa, lakini hawa watakuwa na asili ya Watanzania, wana asili ya Watanzania, wana asili ya Watanzania. Manake mmezoea kusikia ni kwamba hayo makampuni makubwa ni ya Watanzania wenye asili ya China, sio asili sio ya Qatari, sio asili sio ya India, sio ya Japani. Hapa sasa kibao kimebadilika. Madhabahu hii itatengeneza wafanyabiashara wakubwa walioshika usafirishaji wa anga, wanamiliki mashirika ya ndege yanayofaa vizuri kama mashirika ya Addis Ababa na
Kadhalika na kadhalika. Kama sio ya kwao, wanahisa kwenye makampuni yao. Watatoka hapa. Watatoka hapa. Naitwa Anton Thomas Lusekelo Chifu Masandume, katika jina la Yesu aliye hai. Na mtajua kwamba mlikuwa hamjui. Sasa hivi hamjui kwamba hamjui, lakini mtajua kwamba mlikuwa hamjui. Makampuni imara ya usafirishaji, imara ya usafirishaji, wanaomiliki mabasi yakiwa machache 500 yanatoka Dar es Salaam mpaka Johannesburg, baadhi ya usafirishaji. Dar es Salaam mpaka Blantyre, Dar es Salaam mpaka Lusaka, wacha Dodoma sio na wapi, yanatembea ukanda mzima wa Afrika. Watatoka hapa. Hawa hawa alisema Mariamu, inawezekanaje mimi sijui mume? Akasema nguvu za aliye juu. Mzee upako watu utawafinyanga vipi? Nasema nguvu za aliye juu zitawafunika. Nguvu za Mungu wa Israeli zitawaatamia. Zitawaatamia. Maana Mungu anatembea kifua mbele, anasema mimi ndiye Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri. Yeye ndiye Mungu mwenye nguvu za utajiri. Anasema amini tu, amini tu utauona utukufu wa Mungu. Haleluya. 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 Wenye viwanda vikubwa vya usindikaji wa korosho, pamba, ukanda wote wa pwani, Mtwara na Lindi, watatoka hapa. Watatoka hapa. Wenye viwanda makubwa ya simenti wanafinyanga mpaka tani zizi, tengeneza mabati, watatoka hapa. We bwana, vipi? Na kiwanda cha mabati kiko wapi? Kiko Mkuranga. Unasali wapi? Kwa mzee wa upako. Bwana vipi? Mama poa. Unasali wapi? Una kiwanda? Ndio, na kiwanda cha tiles cha marumaru, na kiwanda chetu kiko mkoa wa Pwani, Kisarawe. Unasali wapi? Kwa mzee wa upako, kwa Transformer, kwa Supercharge, kwa Terminator. Bwana vipi? Wewe dada namna gani? Mbona mkali? Bwana gari yako kali dadangu. Maana hautapanda, yaani wewe ndio unaaga daladala. Ukija hapo unaaga usafiri wa daladala. Una kiwanda Iringa cha matunda, unasindika nyanya na mboga mboga kwenye soko la Ujerumani. Unasali wapi? Kwa Terminator. Kwa Terminator. Tutakuwa na viwanda vya usindikaji kwa kusindika matunda. Tutakuwa na viwanda Mwanza vya kusindika minofu ya samaki na kupeleka Ulaya. Tutakuwa na viwanda vya nyama kanda ile, kanda ya ziwa, maziwa makuu, Shinyanga, kwenye ng'ombe wengi. Soko lote la nyama la falme za Kiarabu. Waarabu hawana nyama, ni jangwa lile. Tupelekea nyama za kondoo na mbuzi na ng'ombe, tumesindika, ziko ndani ya makopo. Zimeandikwa, ile makopo yameandikwa watashindana lakini watashinda. Haleluya! Watatoka hapa, watatoka hapa, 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 hapa. Watatoka hapa. Milionea mtu wa kwanza Mtanzania mwenye dola milioni 15 atatoka hapa. Ana milioni 15 benki, atatoka hapa. Nina kina cha maelezo ya Biblia. Ya Biblia. Maombi yangu Mungu ameyabadilisha, yamekuwa ni chumvi ya dunia, chumvi ya dunia. Ni nuru ya ulimwengu. Haleluya! Chumvi ya dunia, nuru ya ulimwengu.
Amen. Sema amen. Goliath za Sauli, inabidi hata wewe useme kama Sauli. Sauli alipoona yale maneno ya bwana mdogo akasema basi bwana Mungu akutangulie. Kwamba hayo unaoongea mzee upako hayo Mungu akutangulie. Na iwe hivyo. Maana nafuu useme Mungu hayupo, useme Mungu yupo, afu ukaenda huko ukamkuta, unakuwa hamna ulichopoteza. Lakini ukasema Mungu hayupo, afu ukaenda ukamkuta ule wako. Kwa kuwa mzee upako hakutumi kutukana watu matusi, anakuambia uwe na viwanda, sema basi na iwe hivyo. Ikitokea ni neema kwako, isipotokea hakuna ulichopungukiwa. Wale watu wenye zile estates kubwa wanasema apartment kubwa kubwa. Wiki mbili zimepita nilikwenda Sea Cliff mkono wa kulia, nikaingia kuna apartment pale, kuna gorofa sio chini ya 30 za kisasa nzuri kali. Wamiliki wa majengo kama hayo, apartment kubwa anayo Mwanza, miji mikubwa, na Arusha moja, Dodoma moja, Dar es Salaam moja, watatoka hapa. Mtu wa Mungu, upako nilionao, sina upako wa kitumwa, na upako wa kifalme. Sina upako wa kitumwa, na upako wa kifalme. Na nguvu yenye mamlaka ya kupasua miamba, milima na kuweka njia mahali ambapo njia hakuna. Baba zangu wote wa imani walipoona bahari ya Shamu wakasema nyamazeni kimya, Mungu anakwenda kuwapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Sisemi kwamba mtakuwa mna changamoto. Ndio maana kila Ijumaa ninafundisha ili ukizikuta changamoto uweze kuzikabili. Haina maana hamna changamoto. Ndio maana kila Ijumaa nafundisha kukuandaa kuwa mshindi katika mazingira yote, uwe mshindi katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale ambao wanaingiza mawigi mengi toka Uturuki, wana supply mawigi Kongo, Burundi, Rwanda, Zambia. Hey, watatoka hapa. Watatoka hapa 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 hapa. Wale wenye maduka makubwa, vipodozi, makontena, makosho, sio mtaji wa 800,000, mabilioni. Watatoka hapa, wanaagiza vipodozi vya kila namna toka Ubelgiji, toka Korea, toka China, tano kwa tano. Watu wa ajira wakubwa kwa Watanzania watatoka hapa. Watatoka hapa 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 hapa. Watatoka hapa. Watatoka hapa hapa. Na unamuuliza mheshimiwa, unaagiza vipodozi kutoka Thailand, toka wapi? Una wafanyakazi wangapi? Sasa mchungaji, sijui, hapa nimuulize director wa kampuni yangu. Hapo kama 150 hivi. Hajui. Nimuulize director wangu. Director, tunao wangapi? Tunao kama madam, tunao kama 40, sijui 300, 400. Wengi mchungaji. Kabila gani? Mbali mbali, kuna Wasukuma, kuna Wanyia, kuna Wahaya, wengi wengi mchungaji. Wanasali wapi? Wengine si Waislamu, sijui mchungaji. Watatoka hapa. Hapa.
hapa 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 kwa Chifu Anton Thomas Lusekelo Terminator.
Tumalize kusema Daudi, God atakamwambia Daudi, nenda Mungu akutangulie. Nenda Mungu akutangulie. Neno kubwa sana hilo. Taarifa ikaenda kwenye kambi ya Wafilisti, tumepata mtu, kesho tukutane kwenye bonde la vita. Daudi hakupita kokote kule. Hakupita mahali wampe mkono wa shirika, hakupita kokote. Alitoka kwake alikolala akamkia kwenye uwanja wa vita. Na alijua hii vita ni ya kiroho. Nyie mnaona vita hii si ya nini? Ya upanga. Hii ni ya kiroho. Maana huyu bwana ameanza kutukana Mungu wetu. Ingekuwa sio ya kiroho asingemtaja Mungu. Tazama Goliath anamtaja Mungu, maana ni vita ya kiroho. Haleluya. Ndio maana huyu bwana anamtaja Mungu, maana ni vita ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Goliath alipokuja akaanza kumtafuta huyu ambaye anapigana naye vita. Hamuoni. Anayezungumzia Watanzania watakuwa na viwanda, watakuwa wanakwenda, ana degree ngapi za mambo ya uchumi? Sema ameisha darasa la pili. Huyu mzee wako unajua anachoongea huyu? Kaisha darasa la pili. Alafu anasema hao watu watakuja na viwanda. Anasema si kwa majeshi wala kwa upanga bali kwa Roho Mtakatifu. How come? Huyu ana akili. Ana akili kweli huyu? Yaani Goliath anamtafuta Daudi hamuoni. Mimi ziaka za Ibilisi hazinitishi. Hawa wajinga walimziaki Nuhu wakati anajenga safina. Hawa walimziaki Yesu juu ya msalaba. Haikuzuia Yesu kufufuka kwa sababu ameziakiwa. Bado mwana wa Adamu alifufuka siku ya tatu. Tafuta Goliath alipoona akamshangaa Daudi. Sasa ndio huyu. Hana upanga, hana chochote. Yaani huna degree, hujai kuwa mwanasiasa, hujasoma uchumi wa Marekani, hujaenda Ujerumani kusoma uchumi, hauna chochote, unasema mwaka wa maokoto. Huyu Goliath akamwambia, unanijia mimi kwa mawe hayo, mimi nimekuwa mbwa, nitakutandika bwana mdogo leo. Nitakutandika. Alianza yeye. Naambia shetani, anza vita, mimi nitamaliza. Na kwa sababu alianza vita, mimi nakwenda kumaliza 2024. Daudi akasema, sikia, sikia, sikia mheshimiwa. Sikia mheshimiwa. Sikia. Tena anamtazama kwa kule juu. Sikia mheshimiwa. Hii jambo la rohoni na nitakupiga leo. Maana ile mawe yasingetosha kumpiga Goliath. Sasa nitakupiga leo. Leo nitakupiga leo. Cha kwanza nataka dunia ijue kwamba katika nchi hii kuna Mungu aliye hai. Binti yangu Sara, nabadili maisha yako ili dunia ijue kuna Mungu aliye hai. Wala sina ajenda nyingine, ni kutaka kuwafahamisha Watanzania kama binti yangu na Waafrika wajue kuna Mungu aliye hai na ndiye mwenye nguvu za utajiri. Ndiye mwenye nguvu za utajiri. Haijalishi ukoo unaotoka. Kuna kitu katika maandiko yanasema kuna kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya neno. Hata kama unatoka familia ya aina gani, ukikubali unazaliwa mara ya pili kwa njia ya neno.
Unakuwa miongoni mwa mabinti wa Kiafrika wenye imani ya dhati kuhusu Mungu huyu, wenye akili, wenye hekima, wanadamu kama kurungu ya kujua mambo yajayo, chini ya msaada wa Roho Mtakatifu. Unakuwa miongoni mwa mabinti wachache duniani wanaoongea na Adonai kwenye ndoto zao na maombi yao, wanaongea na Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Nini hii dunia ijue? Mungu ni jana, leo na hata milele. Na kuchinja leo Goliath, na kuchinja leo. Unanijia kwa fumbo na kwa upanga, mimi nakuijia kwa jina la Mungu wa majeshi. Hii dunia ijue ndani ya dakika 20 na kwenda kugeuza wewe na majeshi yote ya Wafilisti kuwa mizoga. Akaenda mbali akasema, na dunia ijue Mungu haokoi kwa upanga tu wala kwa fumo. Yaani Mungu hana mipaka, hana njia moja. Tafika mahala kumiliki uchumi wa Afrika kama Dangote, kama Dangote.
Daudi alisema, unanijia kwa fumo na kwa upanga, mimi nakuijia kwa jina la Mungu wa majeshi uliyetukana. Mtu wa Mungu, Biblia isome vizuri. Wale ambao wanakufuru maombi, wanakimbia kwenye bidii, juhudi, maarifa, wanasahau utajiri ni utashi wa Mungu Baba. Utajiri ni mpaka Mungu alizie. Ndio maana wote mnafanya kazi moja ile ile, huyu anaendelea, wewe uendelee. Pale Kariakoo wanaofanikiwa ni watu wawili tu, wenye mafanikio yenye kanuni, wanaojua kesho yao. Pale Kariakoo ni wale ama wana rushwa ama wana Mungu wa Biblia. Na pale Kariakoo wenye rushwa ni wachache sana, na wenye Mungu ni wachache. Walio wengi hawana Mungu wala hawana rushwa, wanaishi kwa upepo tu. Upepo basi unapunga juu yake, biashara inachanganya inachanganya inachanganya, baada ya muda inazimika wewe. Maana kuna mali inakuja kwa sababu ya upepo tu. Upepo tu umekupitia mzuri. Lakini wale wote wenye biashara ambazo zimeshamili Kariakoo na miji yote mikubwa, ama wana rushwa ama wana Mungu. Ndio maana wote mnafanya kazi ile ile, mnakwenda kujumua wote mali Dubai, wote duka moja, na mnauza mtaa mmoja. Huyu anasonga mbele, wewe unaishiwa kuwa na madeni. Umekosa utashi, umekosa lazi ya Yawe. Mungu hajaachilia, hajasema neno juu yako. Nchi hii imeweza kupata vita ya Kagera dhidi ya Idi Amin. Idi Amin alikuwa na silaha kali zaidi ya Tanzania, na ndio maana alianza chokochoko, alijua atatupiga, na akasema nitapiga toka Mtukula Mwanza mpaka Dar es Salaam. Hapa tulikuwa tuna silaha za kutosha kama ya Amini, lakini nguvu ya ushindi ilianzia kwenye matamko ya Julius Kambarage Nyerere, amiri jeshi mkuu wakati huo. Kinyume na hali halisi, Kambarage akasema uwezo tunao. Kinyume na hali halisi, hali halisi tulikuwa na uwezo kama Amini, lakini mwalimu akasema uwezo tunao na sababu tunazo na nia tunayo. Akamwambia vijana, songeni mbele. Wanasema, zinasema Redio Mbao kwamba ile maneno mwalimu alitoa toka ndani ya Biblia, toka kwa Daudi aliyemwambia Goliath, unanijia kwa fumo na kwa upanga, mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Mimi kwa mujibu wa taratibu za kawaida siwezi kupiga wewe. Umeoza uchumi wa Afrika tangu hata siwezi kupiga. Umetangaza wazi wazi kwamba rais ngamia kupenya katika kwa sindano, lakini si tajiri kuingia mbinguni.
Na umewalevya wengi hilo jambo, wakaupigia debe umaskini. Ukawaambia watu wasubiri tena mafanikio. Utazani katika Biblia hakuna kufanikiwa. Watu wameamini umaskini. Zote ni mbwembwe, ni sarakasi za Ibilisi. Lakini mimi nakuijia kwa jina la Mungu wa majeshi. Na hapa Mtanzania wa kwanza mwenye bilioni 15 dola atatoka hapa. Na kuijia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Akaona ni kama Goliath haelewi. Daudi akaenda mbali. Akasema nakupiga kwa jina la Bwana ili dunia ijue. Dunia ijue chimbuko la ushindi wowote ni Mungu wa nchi hii, anaitwa Yahweh Adonai. Chimbuko la mema yote ya dunia ni Mungu wa nchi hii. Dunia ijue. Dunia ijue. Dunia ijue. Dunia ijue. Dunia ijue. Namshukuru Mungu wa mbinguni, ufunuo huu ameupitishia kwangu. Nataka nirudishe heshima ya Mungu Baba, anasema Daudi. Haleluya. Akasema na leo kunguru wa ndege za anga zitatafuna mizoga wako wewe na majeshi yote ya Filisti. Kwa dakika 20 naenda kuwageuza kuwa mizoga. Ndani ya dakika 20 na kwenda kugeuza wewe na majeshi yote ya Filisti kuwa mizoga. Nabarikiwa na Yesu. Mtu huyu ana moyo wa ajabu. Anasemi hayo huko amesimama, anasema haya huko anamkabili Goliath. Anasema huko anatembea leo. Haleluya. Maneno yoyote ambayo Daudi anasema katika muhimili huo yana tabia ya kuumba katika jina la Yesu. Haleluya. Na kuletea kichwa cha Goliath. Biblia yangu inasema Daudi alimpiga Goliath kwa kombeo, jiwe ambalo lilisindikizwa na maombi na imani ya ajabu. Halikupiga hapa tayari, ilikuwa moja tu, hakupiga matatu, moja tu, likalenga moja kwa moja. Ndani ya dakika 20, mchezo ambao Wayahudi waliuogopa kwa siku kadha wa kadha, Daudi aliumaliza, akakata kichwa, akampelekea mfalme rais wao zawadi. Mwambie Sauli namletea zawadi. Akabeba kichwa kile, akamwambia mfalme, na wapeni zawadi kama hicho katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Wala mtu wa Mungu usipaniki. Majibu yale ambayo Mungu alimpa Mariamu kwamba tazama uwezo wa aliye juu utakuijilia. Ndio maana kila Ijumaa tunafundisha na kila Jumapili tunafundisha mwendo wa ngamia jangwani. Maneno yangu haya ambayo nimesema hapa leo nitayatamia. Hata kama shetani akinihubiri, basi nitasema hata kama sio wao, basi watoto wao, watoto watoto wao watakuwa na mavuno. Lakini kamwe sintokubali kurudisha majeshi nyuma. Sintarudisha majeshi nyuma. Hata shetani akinihubiri kwamba tazama walivyo, mbona wastahili. Maana mahubiri ya Ibilisi yapo, tuna vita. Hata hapa na wahubiri napata vita. Maana shetani anajua ninachokihubiri hapa, ninachokisema ni nini, napata vita. Lakini Ni majeshi haya sintarudisha nyuma, kwamba hata kama sio wao basi watoto watoto wao, lakini lazima milionea wa kwanza ukimuuliza, wewe imekuwaje umekuwa tajiri mkubwa katika nchi ya Tanzania, unaongoza katika Afrika, umetoka familia gani? Atasema bibi yangu wa bibi yangu, kama Yesu hajarudi, alikuwa anasali kwa mzee wa upako. Na bahati hizi maktaba zina mahubiri hata ya miaka 1000 iliyopita, hazifuti, mitandao haifuti, hata miaka 80 ijayo kama Yesu hajarudi watayakuta mahubiri, kwamba kuna miaka kama Yesu hajarudi. Mhubiri mmoja alisema milioni wa kwanza mwenye bilioni 15 benki atakuwa miongoni mwa hao. Mungu anamwambia Ibrahim, nimekupa nchi hii, lakini sasa kwanza watoto wako watakwenda nchi ile ya utumwa miaka 400, lakini watarudi kutawala nchi hii. Kwa hiyo shetani hawezi, atakuhubiri wewe, sio mimi. Mimi nina milango mingi ya kumshinda. Na mlango mingi ya kumshinda, kwamba hata kama hatakuwa hawa basi watoto wao. Naomba usimame na Mungu akubariki. Baba, asante kwa jioni njema ya leo. Jioni ilijaa neema yenye uwepo, yenye upako, yenye ushindi. Jioni ya Roho Mtakatifu. Mapinduzi Baba, asante kwa mapinduzi makubwa na mabadiliko ya kutisha, ya kushangaza ambao unakwenda kuyatenda. Tuhurumie Baba, tuhurumie. Tutimize wito na makusudi yako, tuhurumie Baba, tuhurumie. Fanya kazi pamoja na sisi, tuhurumie. Ruhusu neema, ruhusu upako, ruhusu ushindi uende kwa watu wako. Baraka ziende kwa watu wako, zile baraka walisema wao wenyewe katika bonde la Skosi, wakasema wao tu, wao peke yao, wakanena kama manabii. Walipokaa katika ndoto zao shani ngomeni, wakuona ufalme wenye pembe saba, wakaona utawala vichwa vinne na mbawa kama simba, mbawa kama tai, na wakasema wao wenyewe. Walikuwa ni wao waliosema nyota itang'aa na kila mtu kwa kula yake atasimama. Walisema wao, walisema washindi wale ambao Baba Paulo mtume aliwanena, akawaita mashahidi, wingu la mashahidi wengi namna hii. Ni sisi na wao tu waliosema Mungu wetu anaweza kutuokoa. Walipoona moto wa kutayarika wala wakuogopa. Ni wao walioongoza ibada katika mlima wa Sayuni, wao peke yao, wao tu, wakaitwa wana wa Yuda, Waebrania toka nchi ya Shilo. Na roho za malaika zilitembea na wao, zikadumu na wao, zikawapa kuomba roho za malaika katikati ya milezi Lebanon kuelekea Mamre. Wakashuka wao peke yao, wakanena, hatuwezi kuficha siri hizi kwa Ibrahim. Ndio maana Elia baba alisema, ijulikane leo wewe ni Mungu nami ni mtumishi wako. Ilikuwa hivyo hivyo tu Baba, katika mlima wa Nebo na mlima Horebu, upepo wa kisulisuli na sauti yako haikuwepo. Walisema wao peke yao, wakaita sanduku la agano, likaenda ambako hawakujua. Lakini Mordekai alisema tulijia ufalme kwa wakati kama huu. Walisema wao, wao peke yao. Na Baba, na tena na tena tena na tena, kiimba zaburi tenza rohoni, kwa maana jina lako linapita majina yote. Miamba ilipasuka, sauti ikasikika, tukaona kama ndoto Vioja vya usiku wa manane, lakini Baba ukatamka watashindana lakini watashinda. Watashindana lakini watashinda. Ukanena habari ya nyota za asubuhi. Masikio yangu Baba yalisikia, nami nimesikia vema, wala nimesimama Baba kwa imani, kwa kula yangu, naomba unisaidie. Bayana, bayana mfalme. Hata nashangaa wanasema wao, lakini wao wanakataa, wanapinga maneno yao wenyewe. Lakini mimi naamini utajiri ni utashi wako wewe. Oh, wewe ndio una utashi Baba. Wewe ndio una utashi mtakatifu wa utajiri. Wewe ndio una maamuzi. Wewe ndio una maamuzi. Wewe ndio una maamuzi yawe. Maadamu Roho wako amenena, mimi naamini. Mimi naamini. Mimi naamini. Naiona kesho ya ushindi. Aibu kwa adui. Aibu kwenye kuziaki na kubeza. Aibu. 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 Naikunja Afrika kama udongo. Nimesema, walisema wao, alisema Elisha. Alisema Elisha. Alisema una nini? Wakanena wale, mafuta tu kwenye chupa. Akanena mtumishi wako, nendeni mkamimine kwenye mapipa. Ndio maana Bwana Daudi wima huu unaikunja Afrika kama udongo, kama udongo, kama udongo, kama udongo. Najua kuna wachawi, najua kuna wanadamu wenye mimo yao ya moyo, lakini hawatapima kushinda. Hawatapima kushinda, wala ushindi wao hautakuwa yakini. Watapata bumuwazi la Kaideza aliyetangaza ibada ya Mungu dunia yote, aliyoyakana akayatangaza kwa moyo wake wote. Jioni ya leo, jioni ya leo Baba, jioni ya leo Baba. Oh, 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 oh mtukufu, oh Mungu mtakatifu, oh Baba, oh Baba, Baba, oh Baba, jioni ya leo Baba, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo Baba, Baba, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo Baba, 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 usichelewe, usikawie, usinyamaze Baba, usinyamaze, usinyamaze Yawe, usinyamaze mtukufu, usinyamaze mtakatifu, usinyamaze Baba, Baba, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze Baba, Baba, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze Yawe, usinyamaze Baba, wala usikawie. Yuko mwenye kuzuia, amejipanga kujizuia, amepanga kuhujumu. Yawe, Mungu wa majeshi, Mungu wa vita, pigania heshima ya jina lako, heshima ya jina lako.